Bei za hisa kwenye soko letu la hisa la Dar es Salaam huwa zinapanda na kushuka kila wakati. Leo hii nataka tuangalizie jinsi gani taarifa chanya za kampuni ambayo inakuwa ipo sokoni zimekuwa zikifanya bei za hisa za makampuni kuweza kupanda. Na ili kuweza kuona ile impact ambayo taarifa inavyoweza kuwa nayo kwenye kampuni, tuchukue mfano wa Tanga Cement. Tanga Cement tumekuwa tunaifahamu zaidi kupitia simenti zao za Simba Cement, nao wapo kwenye soko la hisa tokea mwaka 2002. Ukiangalia mwaka jana 2021, kwenye mwezi wa 10, Tanga Cement ilikuwa ikiuzwa kati ya 450 mpaka shilingi 500. Lakini kutokea mwezi wa 11, katikati ya mwezi wa 11, hizi hisa zilipanda kutoka shilingi 450 mpaka shilingi 2000 mwezi wa 4 2022. Sasa nataka kujua nini hasa kilitokea hapa. Na ukija kwenye taarifa ambazo zilikuwepo sokoni utaona tarehe 27 2021 mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Tanga Cement alitoa taarifa. Na hii taarifa hii ni taarifa ya tahadhari, tunaita cautionary notice. Na kwenye taarifa hii alikuwa akisema kwamba kampuni ambayo inaimiliki Tanga Cement kwa zaidi ya asilimia 68 inaitwa Afrisam Mauritius. Huyu ndio mmiliki wa Tanga Cement. Hawa walikuwa wanauza hisa zao hizo kwa kampuni inayoitwa Scancem. Kwa hiyo walishafanya mazungumzo kati ya Scancem na Afrisam, na huku hawa Scancem wenyewe wanamilikiwa na Heidelberg Cement. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwa ni kati ya Heidelberg Cement pamoja na Scancem pamoja na Afrisam Mauritius kwamba huyu Scancem anunue hisa zote za Afrisam anazozimiliki ndani ya Tanga Cement, na bei ambayo walikubaliana ilikuwa ni 3,157. Kwa hiyo wakati taarifa hii inatoka, muda huo kwenye soko letu la hisa Tanga Cement ilikuwa inauzwa shilingi 450. Alafu ikatoka taarifa kwamba mwekezaji mmiliki anauza hisa zake kwa shilingi 3,000. Kilichotokea hapa tunaona ndio hisa zikaanza kupanda mpaka kufikia shilingi 2,000. Lakini kwa nini hasa kilifanya mpaka kipande? Sio tu kwamba hisa hizi kwamba mwekezaji alikuwa anauza takriban mara 6 ya hisa bei ambayo ilikuwa sokoni, lakini taarifa ilisema kwamba hawa Scancem wakisha inunua Afrisam kwa bei ya 3,000 watakuja kununua hisa za watu wengine. Kwa hiyo ambazo zitakuwa zimebakia sasa, hizo ambazo hazipo kwenye hii 68. Kwa hiyo wawekezaji wakapata taarifa kwamba basi Scancem akishanunua kwa shilingi 300, akija kununua kwetu basi atanunua kwa bei kubwa, kwa sababu 3,000 tayari ni kubwa kuliko 450. Lakini taarifa hii kama nilivyosema ilikuwa ni taarifa ya tahadhari. Kwa hiyo kulikuwa kuna masharti ya kutimizwa. Kulikuwa kuna vitu kama hiyo bei yenyewe 3,157, wanasema kwamba ina material uncertainty. Bado wenyewe walikuwa hawajakubaliana kutoa madeni, kutoa gharama, madeni yoyote ile au expenses ambazo kampuni ilikuwa nazo. Lakini hili deal yenyewe pia ilikuwa inabidi isubiri kwanza mpaka tume ya ushindani ikubali, tume ya madini ikubali kwamba hiyo Scancem inunue hizo hisa za Afrisam. Lakini pia ilikuwa mpaka wa shareholders wale wanaomiliki Tanga Cement na wenyewe wakubali. Ilikuwa mpaka TRA na wenyewe watoe tax clearance kwa approve. Ilikuwa hata huko South Africa, benki kuu ya South Africa yenyewe mpaka itakapokubali, basi ndipo muamala huu unaweza ukafanyika kwamba Scancem wanaweza wakanunua hizo hisa za Afrisam, alafu baadaye tena ndio waje wanunue hisa za wawekezaji wengine wote. Kwa hiyo kulikuwa kuna walakini mkubwa sana, na taarifa ilitabadanisha hilo kwamba kuna walakini mkubwa sana na inaweza isifanyike. Lakini hiyo taarifa tayari ilikuwa ni taarifa njema sana sokoni, na ndio maana wawekezaji wakaanza sasa kutaka na wenyewe pia kuimiliki ili ikifanikiwa na wao waweze kuuza kwa bei kubwa zaidi. Na utaona katika kipindi hiki cha Novemba demand ilikuwa ni kubwa sana kwa kuangalia bids, outstanding bids. Wawekezaji wengi walikuwa wanataka sana kununua, na kipindi hicho watu walikuwa hawauzi.
Utaona standing offers zilikuwa ni chache mno na siku nyingine zilikuwa ni sifuri kabisa. Kwa sababu kuna uhitaji mkubwa ndio ikafanya bei ikazidi kupanda, na hili ni jambo la kawaida kabisa pale ambapo wawekezaji wengi wanapokuwa wanataka kununua hisa, uhitaji unapokuwa mkubwa na wauzaji wanapokuwa wachache, basi hufanya bei ya hisa kupanda, na ndio ikapanda mpaka kufikia shilingi 2,000. Lakini tukisogea kilichofuata baadaye, taarifa ambayo imekuja kutoka, tukiangalia tukiongeza mpaka hivi sasa, ambayo hii ni mwezi wa 11, tukiangalia mpaka kwenye tarehe 9, kuna taarifa ambayo imekuja imetoa kwamba hili dili limekuja kupata walakini zaidi baada ya kuna makampuni ya Chalinze Cement Limited pamoja na Tanzania Consumer Advocacy Society. Hawa walienda kwenye tume ya ushindani na kutoa mapingamizi yao kwamba hii muamala huu usifanyike. Bado hawajasema kwamba ni vitu gani hasa hawa wamevipinga, lakini hii imefanya muamala huu kuzidi tena kusogezwa mbele zaidi mpaka kufikia mwezi wa kwanza 2023 ndio wanategemea labda muamala utakuwa umefanyika, lakini bado walakini upo ni mkubwa kutokana na taarifa ambayo inatoka. Na kutokana na taarifa hii mpya ambayo iliyotoka mwezi wa 10 mwaka huu, ile bei imeshuka kutoka shilingi 3,157 mpaka 2,265, lakini na yenyewe pia bado haijatolewa madeni, kwa hiyo kuna uwezekano pia ikashuka zaidi. Hivyo basi, kwenye moja kati ya vitu ambavyo vinafanya bei ipande kwenye soko letu la hisa ni taarifa iliyoko sokoni. Endelea kufuatilia page zangu za Brian Chuwa, hii tutaendelea kuchambua soko la hisa kila siku pale ambapo inapokuja taarifa nyingine kwenye kampuni nyingine yoyote ambayo itakuwa ni nzuri au itakuwa ni mbaya ambayo itafanya bei za kampuni kushuka, tutaendelea kuhabarishana. Asante.